Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, tumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi ameweza kuandika yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa anasema, je, nitakuwa sahihi nikihoji iwapo jeshi la polisi kwa ukatili na ubaguzi wanaofanya inafanyia Chadema na wanachama wake karibu nchi nzima ni mpango wa kuhakikisha rais na serikali ya awamu ya sita inachukiwa kila mahali? Je, ukitazama matendo wanayofanya sio kwamba linajaribu kuchokonoa kila mahali ili kuibua na kuimarisha hasira na chuki za wananchi? Je, kuna maofisa binafsi katika jeshi hili wenye manufaa na maslahi binafsi ya hali na fedha katika hili? Je, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo ina majukumu kikatiba na kisheria kulinda haki za wananchi hawa imesafiri kwenda wapi? Au nayo imetishwa na mradi huu wa kutisha na kuumiza raia, au labda wote wako likizo? Najiuliza kwa sauti. Back Mwabukusi. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali hapa wameweza kucomment. Wa kwanza kabisa anasema, nishachoka maelekezo, siku ya mkipanga maandamano ya kufa au kupona mniadi na mimi. Anasema kufika mwezi wa 10 kila raia atakuwa na hasira. Anasema kila mtu anauliza, rais anauliza, wananchi wanauliza, polisi wanauliza, watumishi wanauliza, nchi ya uulizaji hii. Wanasema wameamua bana kusurumu. Wanasema it very sadness advocate. Wanasema tutaelewana Oktoba, watajua hawajui. Hakuna kupiga kura, hakuna shobo nao na wait akili, tutatumia tu akili hapa. Wanasema mawazo ya kinzani hayana nafasi. In short, upendo umeisha, hatupendani kabisa wa Tanzania. Anasema kweli kabisa, Tume ya Haki za Binadamu wapo kimya. Matukio mengi ya Chadema, ila ikitokea kabakwa au kauawa bibi kizee wa CCM wanatoka na magazeti sita kukemea. Wasema Watanzania wamelala mpaka aluminium yao inachukuliwa, hawana habari. Wanasema no reform no election. Wanasema inayojiita Tume ya Haki za Binadamu haijawahi kuwa na msaada katika nchi yetu. Nadhani ni moja ya tume zinazopaswa kufutwa kabisa. Watu wanatekwa, wanaumizwa, wanapotezwa, wananyimwa haki zao za kuabudu, wanakandamizwa na kuonewa kinyume na sheria. Ipo kimya tu kama haioni, alafu wanajiita haki za binadamu na utawala bora. Sioni binadamu wepi au utawala wa nchi gani unaosimamia kipuuzi, yani ni upuuzi mtupu. Anasema no reform no election. Anasema upo sahihi, lakini kuna siku ya watu watahitaji uhuru wao kwa nguvu na itakuwa vita ya kila mtu, amna tena kumwogopa mtu, tuombe tu uzima. Anasema ndugu Advocate Mwabukusi, mimi nimechoka, ninataka tu mnipe mabomu nijilipue, nijilipue. Hii nchi gani jamani? Da, anasema viongozi wetu wa Chadema watoe tamko, tuwakatae jeshi la polisi na mahakama. Bana, comment nyingi sana, ona maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.